Labius Laurent Dawson alizaliwa mwaka 2003 katika kijiji cha Katoke wilayani Muleba akiwa ni mtoto wa 11. Siku chache baadaye aligunduliwa kuwa na ulemavu wa uoni na uziwi kwa wakati mmoja. Alipitia makuzi ya hapa na pale hadi sasa ni mtu mzima sasa. Sehemu kubwa ya jamii inashindwa kugundua baadhi ya aina za ulemavu mapema. Hali hii huchangia kufanya tiba ya ulemavu kuwa mgumu. Lakini kwa Labius, ulemavu sio tishio kwake hadi sasa. Japo Labius ni kiziwi mwenye uoni hafifu, jamii inayomzunguka hasa familia wanampa ushirikiano mkubwa. Sasa Labius ana majukumu makuu mawili. Kwanza kabisa amesomea useremala, lakini pia ni kijana mfugaji. Sasa anafurahi namna anavyojituma na kufanya makubwa ambayo watu wasio na ulemavu hawawezi. Laurent Dawson ni baba mzazi wa Labius. Anaeleza namna alivyompokea na jinsi anavyoendelea kumpa moyo na msaada wa hali na mali.
Huyu mtoto Rabius katika familia ni mtoto wa 11. Amezaliwa tarehe 27 mwezi wa 3 2003. Sasa kipindi ananyonya huku tukagundua mtoto wa jicho, ana mtoto wa jicho, mtoto wa ndani. Baadaye kwenda tunaangalia angalia, sasa baadaye kwenda mtoto huyu ni kama amelala, pengine unamshtua ya mpaka umshtue. Sasa ukitingisha kabisa, papasa pembeni kidogo, unaona mtoto ashutuki mpaka umshtue. Sasa ndo nikagundua huyu mtoto atakuwa na ulemavu wa uziwi. Pamoja na kuwa na mtoto wa jicho wa ndani, afadhali tumpeleke hospitali wajaribu kumwangalia, aidha kama na kigugumizi ni nini, au tuangalie usikivu wake. Ndo tukaamua kwenda hospitali. Nikampeleka Rubya ambako huko kuna madaktari wa macho. Wakamwangalia mtoto wa ndani huyo, wakasema atakuwa ni mtoto wa ndani si wa juu. Alafu waganga wale kwenda kumwangalia wakasema huyu mtoto kweli atakuwa ni bubu.
Mzee huyu hakusita kuyakubali matokeo ya uziwi na uoni hafifu wa mtoto wake. Aliwasubiri madaktari bingwa kutoka Dar es Salaam. Walipotembelea hospitali ya Rubya, majibu yalikuwa yale yale: ni kiziwi asiyeona. Hatua iliyofuata ilikuwa kumwandikisha shuleni.
Sasa nikasema nifanyeje? Afadhali mtoto aanze awali shule. Nilimpeleka shule ya msingi, akaanza awali. Sasa mwalimu pale akasema mtoto ninaye, lakini atakuwa una ulemavu na hapa hatuna jinsi ya kuwafundisha hao watoto. Akajitokeza mwalimu mmoja humo anatafuta watoto, sema natafuta watoto, nataka kuanzisha shule ya au mabubu hapo Keigara Viziwi, nataka niwapeleke pale nifungue darasa.
Viziwi.
Sasa bado natafuta, nikifikisha idadi ndo naenda kufungua pale.
Ndo ikawa furaha yako.
Ndo ikawa furaha yangu. Sasa akamwandika, sasa mtangulizi akamwandika, bahati nzuri akahama pale shule ya msingi, nikampeleka pale Keigara. Maana ile alikuwa amejitolea tu kuanza hilo darasa. Alifikisha miezi 8 pale. Nikapata taarifa, tangazo toka Mugeza, Viziwi Mugeza, wakasema wanahitaji watoto wa kufanya usahihi, kila mwaka wanafanyaga usahihi. Nikasema kumbe, nikakimbia nikaenda naye mpaka shuleni pale, wakamwangalia mtoto. Alipogonga miaka 7 nikaenda, ndo nikaivuta hiyo fomu nikaijaza, alafu tukaenda. Bahati nzuri anafanya usahihi, nimaliza pale siku 2, akafanikisha, wakampokea pale Mugeza.
Jamii inamchukuliaje kijana huyu ikizingatiwa kwamba ni kiziwi mwenye uoni hafifu?
Kwa mtazamo wangu ninavyoangalia, jamii wanamuona ni mtu wa kawaida tu. Naona wanampenda. Hata ndugu zake, bahati nzuri naona wana upendo na yeye. Kwa hiyo wanamchukulia wa kawaida tu. Fahari ninayoiona, bahati nzuri huyu mtoto wangu mwenendo ambao alionao na ninavyoendelea na mimi kuweka wa kwangu wa kulealea na manufaa mazuri aliyotoa shuleni, naona kwa kweli mtoto wangu ana mwenendo mzuri.
Mipango ya baadaye, unatamani kumwona Labius anafika wapi?
Jambo la kwanza nataka Mungu akipenda, akiendelea kukua kidogo na akiendelea sasa naye apate kipande chake cha shamba, ajaribu kujenga. Na mimi bado nikiwa bado nina nguvu nijaribu kumwekea na mimi kwa juhudi, halafu naye atafute msaidizi wake wa kuishi naye.
Sofia Laurent ni mama mlezi wa Labius. Aliolewa akiwa ni mke wa pili baada ya kifo cha mke wa kwanza wa mzee huyu. Labius amekulia mikononi mwa mama huyu.
Mimi naitwa Sofia Laurent, ni mkazi wa kata Karutanga, kijiji Katoke. Ni mama mlezi wa Labius. Sasa mimi ninachokuomba, Labius naona anakuwa anataka mji wake. Labius anataka aone shamba, alime ndizi zetu za huko Bukoba, mibuni na matunda matunda. Lakini Labius anaomba kuwezeshwa, na sisi hali yetu mnaiona. So tukiona msaada, Labius atainuka.
Mama huyu anazungumzaje juu ya ulemavu wa Labius?
Ulemavu wa Labius mimi nauona tu kawaida, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukamkana Labius, ni mlemavu wetu, tunamliwaza asijikwaze.
Labius amesomea ufundi seremala. Mama yake mlezi anasema anajitahidi vya kutosha, lakini msaada kwa kijana huyu bado ni muhimu.
Naona anajitahidi tu kwa useremala yupo, lakini Labius akipata msaada kwa kweli atajitahidi. Naona sio mvivu, anajitahidi.
Labius Dawson alizaliwa na ulemavu na hapa anaeleza jinsi alivyoupokea.
Jina langu naitwa Labius. Baba yangu anaitwa Laurent. Kazi zangu mimi ni fundi na kazi hii naipenda sana. Na nafanya kazi na watu wengine, watu wakiona kazi ninayofanya wanapenda sana. Naendelea vizuri na naendelea vizuri sana. Mimi kazi yangu naipenda sana. Kazi nayoipenda sana ni useremala. Vile vile huwa nalima, lakini nalima maharage, nalima ndizi, nalima na viazi. Mimi zamani nilipokuwa mdogo nilikuwa sisikii kabisa, kwa sababu nilizaliwa nikiwa sisikii.
Nimesoma nikiwa mdogo pamoja na wanaosikia, nikajua kuandika nikiwa kiziwi hivi hivi. Inanisikitisha sana, lakini watu walikuwa wananiuliza jina lako naitwa nani, nikawa siwezi kuwaambia naitwa nani, ilikuwa inaniumiza sana. Nikaendelea baadaye mpaka nilipohamia shule ya viziwi, pale ndo nikaendelea vizuri, tukawa tunazungumza na wenzangu, kuzungumza siwezi, lakini nilikuwa najitahidi hivyo hivyo. Watu wakiniuliza jina, kuzungumza kwa sauti na kwa siwezi, ni mpaka waniguse. Na nimekuwa nikisaidiana nao hivyo hivyo.
Na vipi kuhusu Sense International?
Nilipokuwa ninafundishwa na mwalimu wangu kuhusu ufundi, niliendelea vizuri, nilishukuru sana, lakini baadaye walitokea Sense wakaja wakaniletea vifaa ambavyo ndo ambavyo navitumia mpaka sasa hivi. Kwa kweli nawashukuru sana. Mimi, baba yangu, mama yangu, kaka yangu na dada zangu na familia wote wananipenda sana na wanapenda maendeleo yangu.
Mimi naitwa Egidius Laurent Dawson, ni kaka yake na Rabius, na ninaishi naye huyu kama mdogo wangu ambaye tayari mimi nina mji wangu, ila yeye anaishi na wazazi. Ila mara kwa mara ikiwa kuna shida au kuna kitu anataka kuelekezwa ambacho nyumbani kumwelekeza kuwa ni vigumu kivile, kwa sababu mimi nina baadhi ya alama na ziraelewamo za kutumia vidole kwa kuwasiliana naye, waga nakuja kwa ajili ya kusaidiana naye kumwelezea au yeye kunielezea, nikawaelezea kwamba kipi kina atakuwa anakihitaji au anataka kufanya. Na muda mwingine akitengeneza kama tu viti twake akapata kama mteja, waga wananipigia simu na kuja ili kusaidia yeye aniambie mimi kupitia njia ya alama, afu mimi nimwambie yule mteja kwamba yanahitaji kiasi fulani.
Hakika usione ukadhani, kwa sababu ukidhani inawezekana usione jinsi kijana Rabius Laurent Dawson alivyo muhimu kwa maendeleo yake, familia na hata kwa taifa. Sasa tunaelekea mkoani Geita, moja kwa moja hadi katika familia ya James Eric Luhahula, mkazi wa eneo la Fadhili Bucha mjini Geita. Tunakutana na kiziwi asiyeona mwingine. Jina lake anaitwa Teopista James. Binti huyu pia ni miongoni mwa waliofadhiliwa na Sense International. Sasa anamiliki mgahawa ambapo pia umemwezesha kupata nyumba yake. James Luhahula ni baba wa binti huyu.
Mimi naitwa James Enoch Luhahula, mkazi wa Mwatulole, eneo la Fadhili Bucha, Geita. Mtoto huyu alizaliwa 2002 mwezi wa 11. Tulipojifungua mtoto huyu hakufumbua macho kati ya siku 7. Alipokuja kufumbua yalikuwa mekundu sana, ikabidi tumpeleke hospitali. Tulipompeleka Sengerema, ikaonekana tumpeleke hospitali KCMC. Kulingana na kipato na mazingira hatukuweza kumpeleka. Wakati huo huo tukawa tunahisi mambo mengine, ikabidi tuende kwa waganga wa kienyeji maeneo ya Sengerema kisiwani ili akatibiwe macho. Hatujui sasa hivi haoni, hasikii wala haongei. Tukidiri na neno moja tu la macho, kwa sababu ameshakuwa mekundu. Tulikaa pale zaidi ya mwaka, ikabidi tuingie kwenye maombi. Tukaambiwa kuwa tunasali Zaburi, tusome Zaburi 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 kila siku. Muda ule sasa amefikisha miaka 3 4, hajatambaa wala hajatembea. Ni wakubeba, ukimweka hapa unamkuta mpaka utakapomtoa. Kwa maana kazi zote za familia yetu ikasema huyu mama hafai, ametuzalia mlemavu.
Mambo ya kimila hayo.
Mambo ya kimila.
Na wewe ukayasadiki?
Kwa muda ule ningesadiki, maana yake tusingekuwa naye.
Miaka ilienda, Teopista akapata muujiza wa kutembea. Tukio hili Liliwafurahisha sana wazazi wa binti huyu. Sasa Teopista ni binti mkubwa.
Katika maombi tulishtukia hatupo, alikuwepo Hausigero. Tukafika nyumbani tukaambiwa Teo ametembea. Nikasema atembee kweli? Hii ni miujiza, hatukuamini. Mwaka wa 3 Teo akawa ameanza kutembea kuanzia siku hiyo. Watu wakawa wanashangaa, kweli huyu amebadilika kiasi hiki? Majirani wanakuja kumwangalia kwa sababu nusu kama video, watu wana ni ajabu. Mtu aliyokuwa wa kubeba anashtukia kuwa wa kutembea ghafla. Tukasema Mungu yupo.
Alipokuwa shule ya Uhuru Mchanganyiko jijini Dar es Salaam, hakuamini kama binti yake angeweza kufika mahali alipo leo hii, na hata Sense International kumuona na kumpa mtaji.
Lakini akiwa shuleni katika mazoezi na mambo mengine akawa ameshabadilika kabisa. Kwa maana shule tukaiamini, na amekaa mpaka amemaliza. Alipomaliza, Sense International ikatoa mtaji. Sense imemjua akiwa shule ya Uhuru Mchanganyiko, kwa sababu yeye alijifundisha upishi. Ikaonekana upishi ndio utakao yeye. Wakati wa kuulizwa nani atakayeusimamia mradi, mtoto, kwa sababu mimi ishara mara nyingi tulikuwa hatuzijui, akasema ni usimamie mimi mzee, baba yake.
Msaidizi namba 1 kwenye mgahawa huu ni mama. Anawashukuru sana Sense International kwa kutoa mtaji kwa binti yake, na manufaa yake yamekuwa makubwa.
Kwa majina ninaitwa Mariam Busagala Dasu, ni mzazi wa Teopista. Teopista anamiliki mgahawa sasa hivi. Shughuli ya Teopista inaenda vizuri. Kwanza ninashukuru Sense kwa sababu yani nilikuwa nikiuza nikaingia kwenye vikoba. Kwenye vikoba tumefanya, mwishowe Teopista tukapata kiwanja, tukainua boma, mwishowe tumeezeka kupitia ile mgahawa.
Alipokuwa shule ya Uhuru Mchanganyiko jijini Dar es Salaam, hakuamini kama binti yake angeweza kufika mahali alipo leo hii, na hata Sense International kumuona na kumpa mtaji.
Ni sawa kwa kweli, furaha nilionayo, kwanza nina furaha kubwa. Wakati akiwa shuleni Teopista, kuna mwalimu alikuwa ananiambia hivi, Mama Teo usiwaze, huyu Teo atakufuga, huyu Teo atakusaidia. Nikamwambia mwalimu, unaponiambia kweli ni hivi, Teo atanisaidia nini? Akasema, Mama Teo, mimi nakwambia Teopista atakusaidia. Na sasa hivi Teopista ninashukuru sana, tena ninaishukuru na Sense na walimu waliomfundisha Teopista mpaka akafikia hapo na Sense ikamuona. Yani ninawashukuru sana, mpaka leo hii huwaga nawasalimia. Yani ni hivi, Teopista ndo aliyenifanya hata sasa hivi kuwa na jamii inanizunguka, yani inafurahi hata Teopista wakimuona anafanya kazi. Hata hotelini Teopista mara nyingi huwaga nampeleka, anakuwepo kama ni kuhudumia, anahudumia kidogo, anaenda nyumbani, kwa sababu kule hotelini ni kazi kukaa Teopista mpaka asubuhi mpaka jioni, unamrudisha tena. Yani hata jamii huwa wanashukuru sana. Hivi wewe Teopista ulimfundishaje?
Kazi iko kwenye mawasiliano. Mama huyu bado hajafahamu kuwasiliana na binti yake kwa kutumia lugha ya alama.
Kwenye kuwasiliana na Teopista, jinsi ninavyowasiliana ni kwa shida. Yaani labda sasa kama ni shida ya muhimu, labda anaumwa, kuwasiliana kwa Teopista na mimi ni kazi ngumu. Akishika tumbo akasema, yani hapo naelewa anaumwa. Sasa kugundua ya kwamba anaumwa nini sijui. Labda ni kumchukua unampeleka kwenye kipimo ndio unajua anaumwa nini.
Mama Teopista anataja neno lake la mwisho.
Neno langu la mwisho, naishukuru sana Sense. Kwa sababu Sense naishukuru hata sasa hivi mafanikio haya ya Teopista kwa sababu ya Sense. Kwa hiyo kama Sense, naomba mzidi kumshika mkono Teopista. Hata na sisi ambao Teopista sasa hivi tuseme kama tunamtegemea.
Naomba kama Sense mshike mkono Teopista. Mimi huku naenda kuzeeka sasa hivi, sitabaki hivi hivi. Sasa kama Sense wakimtambua, hata watambue wadogo zake, hata dada zake, yani hata mimi nikizeeka watajua yupo mdogo wake, yupo dada yake. Kama nyinyi Sense, nawaomba tushikeni mkono.
Sasa ni zamu ya Teopista kuzungumza japo maneno machache.
Ninapokea hali ya ulemavu wangu kwa uzuri, sio kwa ubaya, kwa sababu nishakubaliana na hali yangu. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa pesa katika kuongoza mradi wangu, na kingine ni namna ya kuwasiliana na wateja endapo nikiwa peke yangu. Mradi wangu niliopata ni kupitia wazazi wangu. Babangu alinisaidia sana katika kufungua mradi huu wa kazi yangu nilionayo. Ninashukuru pia kwa Sense International kwa sababu pia wamenisaidia vizuri katika kuendeleza mtaji wangu. Katika mradi wangu nashukuru nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sehemu ninayolala ni kupitia mradi huu nilionao. Pia hata kujikimu mwenyewe, mfano kusuka nywele zangu ni kwa sababu ya kazi yangu ninayofanya. Ninashauri jamii ya watu walemavu kama mimi wasikate tamaa na pia waweze kuiga kitu ambacho mimi nakifanya, kwani kimeweza kunisaidia kunikomboa kwa kiasi fulani, naishi mazingira mazuri.
Baadhi ya wateja wana maneno machache ya kusema.
Mimi naitwa Ana Justin. Kwa kweli chai ya Teo naifurahia kunywa. Yaani ameweka iliki, tangawizi kidogo, chapati vizuri, amepika vizuri. Kwa hiyo chai ni nzuri, tunakunywa hapa muda kila siku, yani tunakunywa hapa chai ya Teo. Si watu wenye ulemavu tunawachukulia tu kama watu wengine tu. Kwa kuwa anafanya kazi na yeye mwenyewe anakuwa na uwezo wa kufanya kazi kama tu mtu mwingine. Kwa hiyo si tunawachukulia kawaida tu.
Tumefikia hitimisho la makala haya. Yaliwakusanya wadau wawili ambao wamefadhiliwa na Sense International. Labius James Dawson ni mkazi wa Muleba mkoani Kagera na Teopista James ni mkazi wa Geita. Mara nyingine, wakati mwingine. Kwa heri.